Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, wewe mahali umefika, hatujawahi kuguza mtu hapa Uluyani kufika hapo, na hatuwezi kukubali uondoke hapo tu, kwa sababu mahali umefika ni mahali ambapo inastahili sisi tukujenge, na tutahakikisha ya kwamba kama watu wa jamii hii tunaendelea kukaa nyuma yako kuhakikisha ya kwamba tunakupatia ile political support ambayo unahitaji kama kiongozi katika nchi hii na pia kama kiongozi kutoka hapa. Kila mtu mambo yakifanyika kwake anakumbuka nyumbani. Kuna mtu alikuwa anatoka Bulawayo, alikuwa anaitwa John Bosco. Alikuwa anaimba akisema hakuna mtu wa kusema kule kwetu ni kubaya, watu wote mpaka wazee wanalia mpaka kwao. Hata mbio ikitoka hapa saa hii Orengo atakimbia akienda Siaya. Hata mambo ikifanyika mbaya saa hii Mutula Kilonzo utakimbia ukienda Ukambani. Na wewe Musalia pia hata kikiumana utakimbia ukirudi wapi? Hapa nyumbani.
Hapa tuko. Musalia oye!
Hii mchezo hata mimi nashindwa MCA unaongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo ni nani Kenya hii? Kalonzo ni mtu ako kwa hewa, haelewi mambo, hata hajui serikali itaundwa lini, hata hajui mambo itapangwa namna gani. Ukisimama mbele ya watu mheshimiwa, usikuwa unaongea maneno ya mtu kama Kalonzo, ongea maneno ya Raila, ongea maneno ya Musalia na unaongea maneno ya Ruto. Hao ndio watu tunataka tusikie wanasema nini.
Broad base.
Letea sisi vitu kama hiyo.
Broad base.
We cannot allow watu ambao wameshindwa kupanga na kupanga serikali kukuja kutuletea mchezo. Huyu Musalia alituambia tufuate Ruto, tukafuata Ruto, tumepata prime cabinet secretary. Alafu hata mkaona ndugu yetu mkubwa mwenye tulipigia kura hapa mingi, yeye pia akapitia nyuma akaingia kwa broad base. Kwani nyinyi mnafikiria sisi ni wajinga? Wewe Musalia, fanya kazi, sisi tutakupatia ile support unataka, na kama iko mambo ingine hapa nyumbani tutapanga moja kwa moja. Bandu mukiona Musalia muwe mnajua huyu ndio kiongozi. Shikalika hiyo haliyaba nulla nibahindula zimoni bahindula zimoni nibaloli mbo khubahindula zimoni nabuza khuzalwa khuli hano khuli khumwami Musalia Mudavadi. Asanteni sana.